Jambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa nzima tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile teknolojia. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Hatimaye majaji sita ambao walikuwa wameteuliwa na tume ya huduma kwa mahakama na majina yao kukataliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wameapishwa. Waombolezaji kutoka Uingereza na maeneo mengine ulimwenguni wamesubiri katika mstari mrefu leo ili kuona jeneza la hayati Malkia Elizabeth II. Na shukran sana kwa nasi siku ya leo, na tunaanza na taarifa kwamba hatimaye majaji sita ambao walikuwa wameteuliwa na tume ya huduma kwa mahakama JSC na majina yao kukataliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wameapishwa hivi leo. Rais William Ruto amewaapisha majaji Weldon Korir, George Odunga, Agrey Muchelule na Joel Ngugi wa mahakama ya rufaa na Evans Makori na Judith Omange wa mahakama ya mazingira na ardhi. Akizungumza baada ya kuwaapisha majaji hao, Rais Ruto ameahidi kuheshimu uhuru wa idara ya mahakama.
And in supporting the judiciary, we can not only dispense justice,
Na katika kuunga mkono mahakama hatuwezi tu kutoa haki bali kuifanya iwe rahisi na inayoweza kupatikana. Ni muhimu mahakama ifanye kazi kwa kiwango cha juu kabisa. Nasubiri kwa hamu kama nilivyojitolea jana kusaidia mahakama ili mahakama iweze kutekeleza majukumu yake. Ni muhimu kuwa na mahakama yenye ufanisi na inayojitegemea.
so that the judiciary can discharge its mandate.
Kuapishwa kwa majaji hao kunajiri siku moja tu baada ya uteuzi wao kuidhinishwa na Rais William Ruto. Majaji hao walioapishwa hii leo katika ikulu ya Nairobi walikuwa miongoni mwa wengine 40 walioteuliwa mwaka 2019. Na muda mchache baada ya kuapishwa kuwa rais wa tano wa Kenya, Wakenya wanatarajia Rais Ruto kuangazia hali ya maisha ambayo imezidi kuwa ngumu nchini Kenya. Wadadisi wa masuala ya kisiasa na hata utawala wanaeleza kuwa japo ameanza kazi baada ya kuapishwa utawala wake, huenda atakumbwa na changamoto nyingi hasa katika suala la kulipia deni la taifa. Nampisha mwenzangu Babdi kutoka Nairobi apate kutuarifu zaidi yanayoendelea.
Siku moja baada ya William Ruto kuapishwa kuwa rais wa Kenya, jumbe za pongezi kwa serikali yake bado zinashamiri kote ulimwenguni, na hii imeonyesha wazi hamu ya ulimwengu ya kuongeza mazungumzo na Rais William Ruto. Kwa kawaida, wakati wowote kunapotokea mabadiliko ya serikali, washirika wengi huwa na wasiwasi kutokana na kutokuwa na uhakika wa kutosha unaoambatana na mabadiliko ya utawala.
I can tell, mi najua hao wanalia huo gharama ya maisha iweze kupunguzwa kwa kuongeza.
Hata hivyo, Profesa Hezron Mogambi anasema hakutakuwa na tofauti kubwa katika utawala wa William Ruto na ule wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, kwani sera ya Kenya kwa mataifa jirani na nchi zingine ni mfumo wa urafiki, kufanya biashara na kuhakikisha matarajio ya Wakenya yanatekelezwa.
Nafikiri mambo haya nikiangalia jinsi ambavyo wamezungumzia, naona kwamba sera hiyo itaendelea. Kwa nini? Kwa sababu utaona kwamba hata katika hotuba yake ametaja jana kwamba atamshirikisha Rais alikuwepo Uhuru Kenyatta katika kusimamia kamati zilizokuwepo kuhusu masuala ya mizozo kule Ethiopia, kule DRC na nchi nyingine za ujirani. Kwa hiyo naona kama itakuwa kuendeleza sera iliyokuwepo. Kwa sasa hatujaona kwamba kutakuwa na tofauti kubwa, labda ikiwa atatoa matamshi mengine na kuunda ajenda mpya.
Baada ya kuapishwa, Rais Ruto alichukua hatua kadhaa ikiwemo kuwateua majaji waliokuwa wameachwa na mtangulizi wake. Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya kisiasa wameeleza kuwa suala la deni ambalo taifa linadaiwa litakuwa mojawapo ya changamoto ambazo huenda likatikisa utawala wake.
Tatizo lililokuwepo kiuchumi ni kwamba kwa sasa, kwa sababu ya masuala ya COVID na kwa sababu ya masuala ya kimataifa kama vile masuala ya nchi ya Russia kuingilia Ukraine na mengineo, yamefanya chumi nyingi ikiwepo ya Kenya kuweza kudidimia na kutoweza kujimudu. Kwa hiyo itakuwa ni tatizo kubwa kujaribu kuweka vitu katika ratili ili kuweza kuinua uchumi wakati ule ule na kurudisha bei ya bidhaa chini, kwa sababu mwenyewe ameahidi Rais Ruto kwamba atajaribu kuregesha Bei katika kampeni zake, bei ya bidhaa chini.
Wakenya sasa huenda wakajiandaa kwa bei ya juu ya mafuta baada ya Rais William Ruto kudokeza kusitisha mpango huu wa ruzuku, akitaja kutokuwepo kwake. Ruto katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa kama rais wa tano alibainisha kuwa serikali ya Uhuru ilikuwa imetumia shilingi bilioni 144 katika ruzuku pekee kwa gharama ya sekta nyingine. Kuondolewa kwa mpango wa uimarishaji wa gharama ya mafuta kunaweza kusababisha bei ya mafuta kupanda zaidi ya shilingi 200 kwa lita kwa mara ya kwanza.
Akiacha kufanya hivyo, inamaanisha kwamba bei ya petroli itakwenda juu na itakwenda zaidi ya shilingi za Kenya 200 kwa lita moja au hata zaidi. Kwa kufanya hivyo, bei ya bidhaa vile vile, kwa sababu petroli ndio tunatumia Kenya katika kusafirisha bidhaa nyingi kutoka mashambani kuja masokoni, itakwenda juu. Mfumuko huu wa bei utafumuka kote katika sekta zote, na hilo litakuwa tatizo kubwa kwake, kwa sababu tayari alikuwa ameahidi kwamba atashughulikia masuala hayo mengine ambayo yatafanya gharama ya maisha nchini Kenya kushuka.
Aidha, swala la mfumo wa CBC, Rais Ruto anatarajiwa kuunda jopo la kukusanya maoni kutoka kwa umma kuhusu utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu ambao umezua mjadala miongoni mwa washikadau. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tutoke Kenya tuelekee Uingereza ambako habari kubwa imekita kambi tangu wiki iliyopita ni kuhusu kifo cha Malkia Elizabeth. Waombolezaji kutoka Uingereza na maeneo mengine ulimwenguni wamesubiri katika mstari mrefu tangu alfajiri ya leo ili kuona jeneza la hayati Malkia Elizabeth wa pili lililowekwa ndani ya bunge mjini London mchana wa leo ili watu kutoa heshima zao za mwisho. Baadhi ya watu waliokuwepo mbele ya mstari nje ya jengo hilo la Westminster Hall lenye miaka 900 ndio walifika alfajiri licha ya kuwepo na mvua, wakisubiri kuona jeneza la Malkia Elizabeth. Maelfu ya waombolezaji wanatarajia kupita mbele ya jeneza hilo kwa siku 4 kabla ya kufanyika mazishi yake ya kitaifa. Ukumbi wa Westminster ni mahali ambapo Guy Fawkes na Charles wa kwanza walihukumiwa, ambapo wafalme wa Malkia waliandaa karamu ya kipekee za enzi ya kati na ambapo hotuba ya sherehe zilitolewa kwa ajili ya Malkia Elizabeth wa pili wakati wa kuadhimisha miaka yake ya 25, 50, 60 na 70 ya utawala wake. Naam, wataalamu wa mambo wamesisitiza umuhimu wa kutumia vifaa vya kisasa na teknolojia ya uhakika kama satellite kwa ajili ya kukusanya taarifa za uhakika wa hali ya hewa katika mataifa ya Africa. Hii inatokana na kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo mabadiliko ya misimu. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam huko Tanzania, Idi Uwesu anatupasha.
Wataalamu na mamlaka zinazosimamia masuala ya hali ya hewa kutoka mataifa 50 barani Africa wanakutana Dar es Salaam kwenye kongamano la 15 la watumiaji wa taarifa za shirika la Ulaya la satellite za hali ya hewa EUMETSAT kujadili changamoto za mifumo ya taarifa za hali ya hewa. Kwa mujibu wa Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, usomaji wa picha za satellite za EUMETSAT umekuwa na changamoto ikiwemo ya usomaji wa picha pamoja na marekebisho ya vifaa vya kupokea taarifa kwa baadhi ya nchi.
Ile niliyosema second generation yenyewe inaonyesha kwa maeneo makubwa. Ina maana kwamba unaweza ukawa na wingu, ukaliona hilo wingu, lakini kumbe wingu lile lina kina kirefu zaidi. Lakini kwenye satellite likaonekana kwamba kama vile ni wingu la kawaida, kwa sababu ile satellite inachukua maeneo makubwa. Lakini hii wanaoenda kurusha third generation imeboreshwa, yani ina high resolution kwa kitaalamu tunasema hivyo, kwa maana kwamba itaweza kuona maeneo madogo madogo kwa ukamilifu zaidi. Kwa hiyo itasaidia zaidi kuboresha huduma za hali ya hewa.
Ujio wa satellite hiyo ya kizazi cha tatu pia itazilazimu nchi za Africa kubadili vifaa vya kupokea taarifa, na hivyo majadiliano haya yatatoa njia ya namna bora zaidi. Taarifa za hali ya hewa zinaelezwa kuwa na umuhimu katika mikakati ya maendeleo kwa mataifa ya Africa. Atupele Mwakibete ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi wa Tanzania.
Mara nyingi tumekuwa tukizitumia katika masuala ya kilimo, kilimo chetu pasipo kujua hali ya hewa inaendeleaje ama hali ya hewa iliyo mbele yetu Kilimo tutakachofanya kitakuwa ni bure.
Katika muktadha huo wa umuhimu wa taarifa za hali ya hewa, hivi karibuni TMA imetoa taarifa ya mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2022, ambao unaeleza kutakuwa na mvua chini ya wastani kwa maeneo ya pwani ya kaskazini. Dr. Kijazi anaeleza kuwa hiyo ni kutokana na kupungua kwa hali joto katika bahari ya Pacific na Hindi.
Kwa hiyo upepo utakuwa unavuma kutoka maeneo ya nchi kuelekea baharini. Hii ina maana kwamba utakuwa huna unyevunyevu wowote ambao unaotoka baharini kuingia katika maeneo ya nchi yetu. Na kwa ajili hiyo basi utabiri umeonyesha kwamba katika maeneo hayo yote ambayo yanapata mvua za vuli yatapata mvua za chini ya wastani.
Wakati taarifa za utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa hapa Tanzania zikieleza uwepo wa hali ya ukame katika kipindi cha mvua kijacho, kukazuka taarifa ya kuwa serikali ya Tanzania imepiga marufuku uuzwaji wa mazao nje ya nchi. Hata hivyo, kupitia Wizara ya Kilimo, serikali ya Tanzania imeeleza kuwa haijapiga marufuku uuzwaji wa chakula nje ya Tanzania, na hivyo kuwataka wafanyabiashara wote wanaofanya shughuli hiyo kuendelea kufuata taratibu na sheria za nchi endapo wanataka kufanya hivyo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Uwesu. Wataalamu wa Marekani wanasema kwamba vikosi vya Ukraine vimevikabili vile vya Russia upande wa kaskazini mashariki mwa taifa hilo katika siku za karibuni, suala ambalo limetikisa jeshi la Russia. Mwandishi wa VOA wa masuala ya diplomasia Cindy Saine anatupasha zaidi kama anavyosimulia Hadija Riami.
Ukraine imesema kwamba vikosi vyake vimekomboa miji na vijiji kuzunguka eneo muhimu la Izium ikiwa sehemu ya mapambano makubwa dhidi ya Russia mashariki mwa taifa hilo. Wataalamu wanasema wameshangazwa na hatua za karibuni za Ukraine ambazo zimesababisha vikosi vya Russia kurudi nyuma.
It seems to be just a
Inaonekana upande wa Russia umelemewa kiufundi na kimkakati, kila kitu kinasambaratika. Mbinu zao zinafeli wakati vikosi vikiondoka na kuacha nyuma silaha zao pamoja na magari. Inashangaza kuona hali isiyokuwa na mpangilio kiasi hicho.
Siku chache zilizopita zimekuwa ngumu sana kwa wanajeshi wa Russia ambao walikuwa hawana motisha, kulingana na Brigadia Jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani Peter Zwack aliyewahi kuwa mjumbe maalum wa ulinzi wa Marekani nchini Russia alipozungumza na VOA.
But you see,
Tunashuhudia hali ya vikosi vya Russia kusambaratika kwenye maeneo kadhaa na hilo linawaathiri vibaya. Unaposhuhudia vikosi havina ari ya kuendelea kupigana licha ya kupata amri kutoka kwa wakuu, hapo basi kuna tatizo kubwa. Hizo ndizo ripoti zinazotufikia kutoka kwenye maeneo ya Kherson na Kharkiv.
Luke Coffey ambaye ni mtaalam kutoka taasisi ya Hudson amesema kwamba ushindi wa Ukraine umeanza kujitokeza wakati muhimu katika mapigano yaliyodumu kwa miezi 7.
So these advancements,
Mafanikio haya ni makubwa. Hatua hizo zinashuhudiwa wakati mjadala ukianzishwa katika mataifa ya Magharibi kuhusu kuongeza misaada ya kijeshi kwa Ukraine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza ushujaa wa vikosi vyake huku akivikemea vikosi vya Russia kwa kushambulia miundombinu ya raia na kusababisha kusambaa kwa ukosefu wa umeme kwenye mikoa ya Kharkiv na Donetsk.
and I think that Russia's
Nafikiri hatua ya Russia kushambulia makazi ya raia pamoja na vituo vya umeme na maji ni ishara ya kukata tamaa. Unapobaini kuwa unashindwa kwenye uwanja wa vita, mambo hayo hutokea. Hakuna kamanda wa jeshi anayeweza kupendekeza kutumia makombora ya thamani ya dola milioni 30 kuharibu mfumo wa umeme kwa muda wa saa chache, lakini hilo ndilo tunaloshuhudia.
Kufikia sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na Russia kuhusu hatua zilizopigwa na vikosi vya Ukraine. Ingawa ramani iliyotolewa mwishoni mwa wiki ya Wizara ya Ulinzi ya Russia inaonyesha kwamba vikosi vya Russia vimeondoka kutoka katika mkoa wa Kharkiv. Khadija Riami, VOA, Washington.
Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari nyingi za kukuarifu. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na taarifa za teknolojia. Si mwingine ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia BMJ Muriithi atakuwa akituarifu. Tutarejea.
Gather in New York for the annual United Nations General Assembly. Count on VOA to be there, delivering news you can trust on radio, TV, and the web.
Des discours présidentiels aux entretiens en tête-à-tête avec des responsables gouvernementaux de haut niveau, nous vous tiendrons informés des développements importants touchant le continent.
Líderes africanos vão abordar tópicos como alterações climáticas, o estado da economia, saúde, iniciativas juvenis e muito mais.
Usikose kufuatilia habari na vipindi maalum katika lugha 16 tofauti kuhusu kongamano la viongozi moja kwa moja kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York na Washington DC. Tutakuarifu kila tukio.
A free press is essential. VOA Africa.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa VOA. Unaendelea kutazama Duniani Leo, na taarifa inayofuata ni kuhusu mbuga na hifadhi ya Virunga kupitia msitu wa Virunga na volkano ya Nyiragongo ni mojawapo ya vitu vinavyoingizia kipato serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia utalii. Lakini tangu kuzuka kwa mapigano baina ya jeshi la nchi hiyo na waasi wa M23, watalii wamepungua kwa kiasi kikubwa. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Byobe Malenga, yupo maeneo hayo katika ziara maalumu na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Chegera. Kisiwa hiki kidogo chenye umbo na muonekano mpevu kinapatikana katikati mwa Ziwa Kivu ambayo ni sehemu ya hifadhi ya mbuga ya Virunga. Bwana Efrem Balole, mmoja wa viongozi wa Virunga, anasema kusikitika kuona kwamba kwa wastani serikali ya DRC huingiza mfukoni kiasi cha dola za Marekani zaidi ya milioni 10 kupitia utalii kwa kisiwa hiki cha Chegera. Lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti kabisa kwa sababu ya uasi wa M23 unaofadhiliwa na Rwanda kwa mujibu wa serikali ya Kongo.
Avec l'activité du M23 dans la province du Nord Kivu. Et cela a fait que les lodges de Bukima et les lodges de Kibumba ont été détruits.
Shughuli za M23 katika eneo la Kivu Kaskazini zinasababisha nyumba za kulala wageni za Bukima na nyumba za kulala wageni za Kibumba kuharibiwa na waasi wa M23, na haiwezekani kuwa na uwezo wa kuhakikisha usalama kwa watalii.
Et il n'est pas possible de pouvoir garantir la mobilité
Matarajio yetu ya mapato katika mbuga hii ilikuwa makubwa katika mwaka huu wa 2022.
des touristes. Dans nos prévisions au niveau du parc, au cours de l'année 2022, on s'attendait à une recette de 12,5 millions de dollars américains.
Tulitarajia mapato ya dola za Kimarekani milioni 12.5, lakini haiwezekani kwa sababu hakuna wageni.
Et donc, on ne pourra pas les avoir parce qu'il n'y a pas de visiteurs.
Upande wake Bwana Auguste Kambale, mmoja wa wakongwe wa walinzi wa mbuga hii ya wanyama ya Virunga, anasema kuwa usalama mdogo na mapigano ya mara kwa mara sio tu yanahatarisha maisha ya walinzi, lakini pia wanyama wanaolindwa kama vile sokwe wa milimani ambao kwa sasa wameachwa bila walinzi.
Et les M23, comme je peux vous dire, ils occupent les parties
Kundi la M23 linamiliki sehemu ya mashariki ya mbuga ya Virunga katika sekta ya Mikeno. Sekta ya Mikeno ndio msitu ambao tunachangia na Rwanda na Uganda. Kwa hiyo ni msitu muhimu ambao M23 wanakaa na ni rahisi kwao kuondoka kwenye mbuga ya Virunga na kufika Rwanda au Uganda. Tuliacha kwenda huko kutokana na usalama, na wakati huu ninapozungumza na wewe hata sokwe ya mlimani wameachwa, hakuna ufuatiliaji wowote.
de Virunga et arriver au Rwanda. C'est facile pour eux de quitter le parc de Virunga et arriver en Uganda.
Waasi wa M23 ndio wanatajwa kutekeleza mashambulizi ya kikatili sio tu katika eneo hili la Chegera, lakini maeneo mbalimbali ya mbuga ya wanyama ya Virunga. Ndugu Nyakaenga Jean de Dieu, mmoja wa walinzi wa mbuga ya Virunga, bado ana kumbukumbu ya shambulizi na vitendo vya mauaji ya wenzao yaliyofanywa na waasi hao chini ya macho yake.
Sierra 41, this is Sierra 46. Mike 01, this is Sierra 46. Wakati tunakutana nao, wao wana tendance ya kutupiga. Wakati wanatupiga na sisi tunafanya riposte. Wakati tunafanya riposte, tuna wandugu hata ambao wanapoteza maisha. Tuna kama ndugu wetu ambao walifariki hapa juzi, tulipoteza wandugu wanavuka hata 8. Tuna Jano, iko ndugu yangu wa promotion 2013, tulifanya naye mashindano, tukafanya formation nafasi moja, alafu wakati walikutana na embuscade hapa Parumangabo, ndipo wakakutana wajambazi na wakaondoa maisha yao.
Mbuga hii ya Virunga inapatikana kilomita 40 kaskazini mwa mji wa Goma, lakini kwa sasa kazi imekuwa ngumu kwa walinda mbuga hii kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa watu wenye kushikilia silaha ambayo kwa upande ukubwa wanatoka makundi ya waasi kama vile FDLR, M23 na watu wengine.
Kutoka hapa katika mbuga la wanyama la Virunga, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Byobe Malenga, VOA News.
Shukran Byobe. Ikulu ya Russia, Kremlin, imesema kwamba viongozi wa China Xi Jinping na Russia Vladimir Putin watajadiliana kuhusu vita vya Ukraine na masuala mengine ya kimataifa na kikanda wakati wa mkutano wao baadaye wiki hii. Viongozi hao watakutana Uzbekistan kwa mkutano wa kilele ambao Kremlin inasema utakuwa tofauti na jinsi nchi za magharibi zinavyochukulia. Rais Xi anafanya ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuanza kwa janga la corona. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa VOA Washington DC, na sasa nampisha Kenneth Bwire apate kutusomea mkusanyiko wa habari nyingine duniani leo.
Polisi wa Msumbiji wanawazuilia vijana 29 wanaodaiwa kwamba walikuwa wanasafiri kujiunga na makundi ya wapiganaji katika mkoa wa kaskazini wa Cabo Delgado lenye utajiri wa mafuta. Vijana hao, wengi wao kutoka wilaya ya Memba na Nacala-Porto katika mkoa wa jirani wa Nampula, wamesema kwamba walikuwa wanaenda Cabo Delgado kufanya shughuli za uvuvi. Msemaji wa polisi wa Nampula, Zakarias Nakute, amekosoa vijana hao akisema kwamba wanadanganywa kwamba watapewa kazi. Amesema kesi yao itawasilishwa kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka. Msumbiji imekuwa ikipambana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu katika sehemu za kaskazini tangu mwaka 2017. Sudan imeahirisha hatua ya kufunguliwa shule kwa masomo kutokana na mafuriko ambayo yamekumba sehemu nyingi za nchi. Waziri wa elimu wa Sudan, Mahamud Sir Al-Katim, amesema kwamba mwaka wa masomo ulikuwa uanze mwezi huu kote nchini humo na sasa umeahirishwa hadi Oktoba tarehe 2. Karibu shule 623 zimeathirika kutokana na mafuriko hayo. Hatua ya kuahirisha masomo itatoa fursa kwa shule kukarabatiwa. Mvua kubwa ambayo inanyesha Sudan imesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na kuharibu mamia ya nyumba katika majimbo kadhaa ya Sudan katika wiki za hivi karibuni. Tume ya uchaguzi ya Nigeria imesema kwamba imefuta majina ya wapiga kura wapya zaidi ya milioni 1 baada ya uhakiki na kubadilisha upya daftari ya wapiga kura. Wapiga kura walioondolewa waliandikishwa kati ya mwezi Juni mwaka uliopita na Januari mwaka huu kwa lengo la kupata kadi za kudumu za kupiga kura. Tume huru ya uchaguzi wa kitaifa imesema kwamba wapiga kura 2,523,458 waliandikishwa, lakini rekodi inaonyesha kwamba wapiga kura 1,126,359 waliorodheshwa vibaya na hivyo majina yao yameondolewa. Hii ina maana kwamba karibu nusu ya wapiga kura walioandikishwa wakati huo wameondolewa kwenye daftari la wapiga kura. Tume imesema kwamba idadi kubwa ni wale walioandikishwa zaidi ya mara moja na kwamba ilikuwa inatumia mfumo wa kidijitali kuhakiki daftari la wapiga kura. Nigeria itaandaa uchaguzi mkuu mwezi Februari mwaka ujao kumpata mrithi wa rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari. Na moto mkubwa uliopewa jina la Mosquito Fire unateketeza eneo lenye ukubwa wa kilomita 177 kaskazini mashariki mwa San Francisco, California. Moto huo unasambaa kwa kasi kabisa na maafisa wanasema kwamba wanaendelea kupambana na moto huo kupitia angani na nchi kavu ili kujaribu kuudhibiti. Kulingana na idara ya misitu na kuzima moto ya California, moto huo ulikuwa umesambaa kwa ukubwa wa kilomita 204 mraba, asilimia 25 ikiwa imezimwa. Zaidi ya watu 11,000 wahamishiwa sehemu salama. Majengo 6,000 yanakabiliwa na hatari ya kuteketea.
Ni Jumatano na tunayo makala ya teknolojia hivi leo. Tunakuarifu kuhusu makampuni mengi ya kutengeneza drone yanaendelea kuimarisha teknolojia ya vyombo hivyo ili kuviwezesha kuendana na nyakati zinazobadilika mara kwa mara. Wanasayansi wanaendelea na ubunifu zaidi ili kuzifanya drone kuwa nyepesi zaidi na kuzipatia uwezo mkubwa wa kuruka kwa kasi na kupaa kwa muda mrefu zaidi. Katika maonyesho ya hivi karibuni nchini Uingereza ya ndege hizo zisizo na rubani, imebainika kwamba gesi aina ya hydrogen ina nafasi kubwa katika mchakato huo. Ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muridhi anatuarifu.
Katika maonyesho ya ndege zisizo na rubani yaitwayo Drone X yaliyofanyika mjini London, Uingereza, Gesi ya hydrojeni ilibainika kama suluhisho muhimu zaidi katika kuhakikisha wepesi wa droni zinazotumia teknolojia ya kisasa na zinazoruka kwa kasi na kupaa kwa muda mrefu kuliko droni zilizotengenezwa kwa kutumia teknolojia ya miaka ya nyuma. Maonyesho hayo ndio makubwa zaidi nchini Uingereza na yanawaleta pamoja wadau, vitu, teknolojia na vyombo vyote visivyo na rubani kutoka maeneo mbalimbali kote duniani. Mfano ni kampuni ya Israeli ya Gardfin inayoonyesha ndege yake mpya isiyo na rubani ya utoaji huduma za matibabu iliyoundwa kupambana na changamoto za usafiri wa barabarani ili kuweza kupeleka vifaa na huduma za matibabu kwa hospitali na kwingineko zinakohitajika kwa haraka zaidi. Seli ya mafuta ya hydrogen inayotumika hapa inawezesha ndege kupaa hadi kilomita 250 kwa wakati mmoja, na kwa hivyo inaweza kufikia miji kadhaa kwa wakati mmoja pasina kuhitaji chaji au mafuta. Noam Lido ni makamu rais wa kampuni ya Steadicopter.
The hybrid solution is basically running on an electric motor,
Suluhisho la mseto kimsingi ni kutumia injini ya umeme, lakini inapokea umeme kutoka kwa jenereta inayotumia mafuta, na hiyo inawezesha mfumo huo kuendelea kuendeshwa na nishati ya umeme ambao unatengenezwa zaidi na vifaa vidogo, lakini pia unapata ufanisi wa injini ya petroli ambayo inaruhusu droni kuruka kwa hadi saa 5 na kuwa stahimilivu angani.
but also gain the efficiency of a petrol engine that allows it to fly up to 5 hours endurance in the air.
Tofauti na mfumo unaotumia betri za lithium polymer, mfumo huu hauna hewa chafu na hivyo kuufanya bora zaidi kutumika mijini. ISS Aerospace, kampuni ya Uingereza inayobobea katika mifumo ya angani isiyohitaji marubani, inaonyesha ndege yake mpya isiyo na rubani ya Census 8. Bogdan Gaspar ni mwanzilishi wa Stool Technologies na anasema droni zao zina uwezo mkubwa zaidi wa kuzima moto pamoja na kutekeleza majukumu mengine.
Of course, we are also going for fire extinguishing, for example, in very tall buildings where you can't reach with normal methods.
Bila shaka tunashughulikia swala la kuzima moto, kwa mfano kwenye majengo marefu sana ambayo huwezi kuyafikia kwa njia za kawaida.
We can go up to that level, and we have a system of shooting some dust inside that will extinguish the fire and at the same time not hurt the people inside.
Kwa hivyo tunaweza kwenda kwenye kiwango hicho, na tuna utaratibu wa kurusha vumbi ndani ambayo itazima moto na wakati huo huo usiwadhuru watu walio ndani.
Mojawapo ya sifa za kiubunifu zaidi za ndege zisizo na rubani za Gardfin ni mfumo wake wa mabawa yanayorudishwa nyuma. Tofauti na mfumo unaotumia betri za lithium polymer, mfumo huu hauna hewa chafu na hivyo kuufanya bora zaidi kutumika mijini. Wataalamu wanasema kwamba maonyesho ya mwaka huu yamedhihirisha kwamba mifumo ya ndege zisizo na rubani imeimarika kwa kasi zaidi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mifumo hiyo, hususan kwa sababu ya uhitaji ulioongezeka wa kutumia droni kutekeleza majukumu mbalimbali. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Basi usimkose tena BMJ Muriithi siku ya Jumatano katika masuala ya teknolojia. Hapa ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo sekunde chache tu kutoka sasa taarifa yetu ya habari kwa njia ya redio itaanza. Utapata matangazo hayo kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini vile vile usinisahau, unaweza kuwasiliana nami katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tukutane kule.
Every year, world leaders gather in New York for the annual United Nations General Assembly. Count on VOA to be there, delivering news you can trust on radio, TV, and the web.
Des discours présidentiels aux entretiens en tête-à-tête avec des responsables gouvernementaux de haut niveau, nous vous tiendrons informés des développements importants touchant le continent.
Líderes africanos vão abordar tópicos como alterações climáticas, o estado da economia, saúde, iniciativas juvenis e muito mais.
Usikose kufuatilia habari na vipindi maalum katika lugha 16 tofauti kuhusu kongamano la viongozi moja kwa moja kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York na Washington DC. Tutakuarifu kila tukio.
A free press is essential. VOA Africa,